Good afternoon, my dear viewer. Welcome to today's news, YOUNIB at 1. My name is Elias Muchina. And to start us off, President William Ruto has issued a warning that the government will not tolerate terrorists and other criminal gangs that have been spreading terror in northeastern Kenya. While in Mandera, Ruto assured the resident that 5 chiefs captured by suspect militants on Monday will be returned to their families.
Wa Mandera hamjambo. Wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mlima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Kama hawafanyi hiyo, wanasema nani yako na kazi, nani hana kazi, nani yako na payslip, nani hana payslip. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, if you want a semblance of a competition, look for an agenda, leave division.
The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity.
Mliniona juzi nikiwa UAE, na kule UAE tumepata soko ya nyama zetu, na hiyo nyama haiwezi kwenda huko kama iko na ugonjwa, na ndio sababu hiyo hapa Mandera tuko tayari.
The former Deputy President Rigathi Gachagua now claims that President William Ruto offered him a 2 billion shillings bribe to step down. Gachagua, who was speaking during an interview with vernacular radio station from Western, says he, however, turned down the offer from the president.
Hakuna mtu anaweza unda serikali peke yake. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Si mimi si kuongoza jinsi na si kutoa pesa, lakini hao ni watoto wazuri. Kama wangenikubali nikuwe mkubwa wao ningefurahi sana, ningekuwa na umaarufu kubwa sana, kwa sababu Gen Z ndio wataamua hii Kenya nani ataongoza. Ile force iko na Gen Z ni kali sana. Sio lazima ikuwe ni mimi, sio lazima Kalonzo aseme ni yeye, sio lazima Amano aseme ni yeye, sio lazima Matiang'i aseme ni yeye. Tutaketi chini kama tu tu, wacha kila mtu aunganishe kwake. Tukishaunganisha huko mbele 2026 huko Disemba, tuketi tuseme hapa kwa meza tumeweka kura milioni 15.
And to a sad story is that a mine collapse during excavation in Kakamega County's Shinyalu has resulted in the confirmed deaths of at least 2 gold miners, while 16 others have been rescued alive. Over 20 artisanal miners were inside the shaft at the time of the accident.
Niko na huzuni sana kwa moyo wangu sababu kuna wenye wametolewa wamepelekwa hospitali na yeye bado inasemekana bado ako ndani ya shimo hajatolewa mpaka saa hii.
Nimehuzunika sana ya kwamba watu wametolewa pale na sijaona wangu.
And we want to thank the team of experienced miners who have worked tirelessly round the clock and have been able to rescue the 11 miners who are down there. And we are fearing there could be 2 to 3 who are still trapped there, and we are fearing for their life.
Alikuwa tumesimama tu, hakukuweko na nafasi ya kuketi. Ya, nafasi ilikuwa ndogo.
Niliokolewa asubuhi saa 2.
Kama hiyo bwana commissioner, kama hiyo ndio mpangilio yako hapa Kakamega, urudi kwenu. Hapa hatuwezi kusimama kufanya gold mining. Accident ikifanyika kama hii, jukumu yako ni kuongeza usalama na kufahamisha serikali kuu walete proper support.
Mimi naunga mkono mambo ya artisanal mining.
Nitafanya juu chini kuhakikisha yale yote ambayo inaendelea hapa, mambo ya artisanal mining, tupatiane safety vijana wetu ambao wanafanya hii kazi, that is their source of income.
Bwana County Commissioner, nimesikia unatishia kushika mwenye anaendesha hii kazi. We will resist na hatutakubali.
The Kenya Wildlife Service is under increased pressure to clarify the whereabouts of Brian Odhiambo, who was apprehended on January 18th for allegedly being caught fishing in Lake Nakuru National Park. The family of Odhiambo has conveyed the anguish and psychological torment resulting from their inability to locate their relative, despite having gone to various hospitals and morgues throughout Nakuru County.
Mama ana amani, atulie hata kidogo. Mama kuli, mimi hata namsaidia po nini kukula. Mama ana nguvu kabisa. Tukikuja walikuwa wamekataa tuingie, wakatuambia hakuna noni iko hapa, noni ni moja. Lakini dakika za mwisho wamekubali tumeingia, tumepata noni ni tatu, si moja hata vile walikuwa wanasema. Tumeingia hadi ndani tukiwa na mtu wangu hapa, tumeconfirm. Bado tujapata Brayo huko ndani. Tumetembea Naivasha, tumetembea Gilgil, tumeenda medical, tumeenda kwa Jack. Bado tu tujapata ndugu yangu. Naomba tu serikali watusaidie ama watuambie tu mahali Brayo wako. Juu mimi najua KWS wanajua mahali ndugu wangu wako.
Na sisi tuko tayari kwa siku 7 zijazo. Tunajua kesi iko mahakamani. Tuko tayari na tutachukua basikeli zaidi ya 200. Na wewe komanda wa polisi Nakuru hii, walemavu watakuja kwa ofisi yako.
Hata watoto wa Brian Odhiambo iko na watoto wawili ambao bado haiko, waendi hata shule. Hao watoto wanalia, wamekwamia huyu mama kwa nyumba. Wanaambia mama, shosh, tunataka baba yetu, tunataka mpaka tupate baba yetu ndani ya nyumba ndio tutatoka kwa hii nyumba.
5 containers of copper mineral have been seized by police from the Mining Investigation Unit at the port of Mombasa. The officer states that the shipment was falsely declared as manganese to avoid paying taxes and royalties to the government. As per the cargo manifest, the exporter inaccurate claim to have mined the manganese in Kilifi. However, it was alleged that the copper mineral was transported from a godown in Nairobi and was intended for smuggling to China. In a cooperation with various security agencies and officials from the Ministry of Mining, detectives from the DCI have initiated an investigation aimed at capturing those involved in a tax evasion syndicate worth billions of shillings.
We have already opened some containers here, and preliminary investigations has shown that the mineral declared for export was not manganese. And we can see there is, among other minerals, there is copper. There is evidence that there is copper in these two containers, and we expect to see copper also in the third container. We have seen that copper ore has been ground into powder and some pellets, and some other investigation is going to be carried out. Some assay are going to be carried out to find out the percentage content of copper.
They will work together to reduce the congestion of long-distance cargo and petrol trucks in the border towns of Busia and Malaba to both business. KPA Director General William Ruto, KPA Director General William Ruto has said that Busia County receives 85% of cargo transported in the East and Central Africa nations. So there is a need to remove any restriction that affects trade and transport in the country.
Is also a major trading area, both exit and entry for East and Central Africa. And a lot of cargo that goes through Mombasa, especially for exports, nearly 85% passes through Busia here.
I'm sure the MD will attest to that. And with that kind of volume of business, then it means the strategic importance of this county and the Kenya Ports Authority, we can only be Siamese twins. That what they are doing in Mombasa will be affected, their efficiency will be affected by what is happening here in Busia.
As KPA, we want to collaborate and to work together with the county government so that we remove the bottlenecks and the trade barriers within the exit points.
On matter sports is ahead of their clash. Gor Mahia ahead with their clash with Mathare United this Saturday in the Kenya Premier League. Gor Mahia new head coach Sinisa Mihic met with players for a training session. Sinisa, who was unveiled on Tuesday, has promised to unleash a unique playing style that will ensure the team collects as many points as possible and also compete for titles.
But no problem. I'm here. I accept this offer, this challenge, and for me, it doesn't matter. Sometimes depends on the quality of the players. Space, rhythm of attacking, not all the time the same rhythm, you need to change rhythm. Simple football, with transition football. So it's many ways, it's many ways of how you can be successful. Honestly, today training showed me, yeah, that is a lot of potential in the team, that we have good players, and we could be more better, of course, of course. We need energy from them, of course, yes. They need to believe in us, even we are now in position, yes, third position, but still we are on our way.
You have come to the end of our news today. My name is Elias Muchina. Continue enjoying our programs. Do have yourself a wonderful day. Goodbye.